Juzi nilipokuwa natoka Dodoma kuja Morogoro, nikiwa kwenye gari, pembeni yangu alikaa kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Brian. Tulitambulishana, akaniambia anaitwa Brian. Tulipiga story nyingi sana na Brian, nyingi sana na Brian. Lakini baadaye akaniuliza, akaniambia, Lau, naomba nikuulize kitu. Nikamwambia unaweza kuniuliza, hakuna tatizo. Basi baada ya hapo Brian aliniuliza swali ya kwamba hivi Lau, wewe unapendelea sana kitu gani katika maisha yako? Nikamwambia Brian, kwa nini unaniuliza hivyo? Nilimuuliza, akaniambia natamani tu, yaani ni kama kuna jibu unaweza ukanijibu, hebu nijibu. Nikamwambia Brian, mimi katika maisha yangu yote napendelea vitu vitatu ambavyo vinafanya maisha yangu yanakuwa mbele, naendelea kila siku katika maisha yangu. Kitu cha kwanza nilimwambia ya kwamba napenda kukosea. Brian alinitazama akaniambia, sasa Lau, kwa nini unasema unapenda kukosea? Kukosea watu wengi hawapendi kabisa, sio la kukosea, alafu wewe unasema unapenda kukosea. Kwa nini? Nikamwambia napenda kukosea kwa sababu nikikosea huwa najifunza. Nasema siogopi kufanya kitu kwa kuogopa kukosea, ila nafanya kitu ya kwamba nikisha kosea, okay, najifunza baadaye, nasema hapa nilifanya hivi nikakosea, kwa hiyo namna hii au mara nyingine sitakosea tena. Kwa hiyo nikamwambia tena kitu cha pili ambacho binafsi huwa nakipenda sana katika maisha yangu ni kusema hapana. Kuna sio kila kitu kinachopita mbele yako au katika maisha yako utasema ndio. Hautafanya hivyo kwamba kila kitu kinachopita useme ndio, hapana. Kuna mengine lazima useme hapana. Hapana ni uwezo ambao mtu imo ndani ya mtu. Kwa hiyo ukisema hapana, kusema hapana ni uwezo ambao imo ndani ya mtu. Kwa hiyo kusema hapana ni uwezo ambao uwezo ukiwa nao hautapoteza muda. Mfano, sasa hivi unatakiwa ukalime, afu mtu anatoka sehemu yoyote anakuambia tufanye kitu fulani ambacho wewe haikuwepo kabisa kwenye ratiba yako. Kwa hiyo lazima useme hapana, hiki sikifanyi, nafanya hiki. Na tajiri mmoja wa Marekani alipoulizwa ni nini hasa siri ya mafanikio yako, yule tajiri alijibu akasema, siri ya mafanikio yangu ilikuwa ni uwezo wangu wa kusema hapana katika maisha yangu. Nini mjibu? Nikamuuliza kitu cha tatu ambacho binafsi huwa nakipenda zaidi zaidi ya yote katika maisha yangu, napenda sana mtu au watu wanaonipa changamoto katika maisha yangu, wanaonipa changamoto. Mtu anayekupa changamoto katika maisha yako usimchukie kwa namna yoyote ile. Usimchukie useme oh, ananitreat vibaya, ananifanyia nini, anafanya. No, usimchukie mtu anayekupa changamoto, bali zibadili changamoto zako kuwa fursa ya kuweka mbele na kusogeza mbele zaidi katika maisha yako. Mtu anayekupa changamoto mpende, kwa sababu anakupa nafasi ya kufikiria. Unapofikiria unapata solution, unapata suluhisho ya majibu na changamoto, alafu maisha yanaenda.